Na huyu ndugu yangu anaonekana kwa video akitandikwa na bibi yake na mama mkwe. Hey! Yaani kijana anapigwa, anaitwa Johnny, anapigwa na mama mkwe yake, anarudi anapigwa na nani? Na bibi yake. Wanampiga mamawe, wanampiga mpaka hadi na mwiko, wanamkata na panga kwa sababu tu ya huyu kijana anataka mama mkwe atoke kwa nyumba yake aende ajikalishe. Hey, hii ni maajabu. Mambo gani imefanyika kwa mtoto wa kiume ambaye hana haki? Saizi ingekuwa ni huyu jamaa amepiga huyo msichana, ingekuwa saizi ameenda ndani. Ama ingekuwa ni majamaa wawili wamevamia kupiga mwanamke, ingekuwa hao wanaume wameshakamatwa. Lakini saizi wale wa mama ya msichana na msichana wake wako huru, huku kijana huyu ndugu yangu haijulikani kama saizi ako uhai ama alienda akajinyonga akajitoa maisha. Guys, so inasemekana huyu mama mkwe alitokanga kwake. Ni mama mkwe ambaye ni single mother. Ni mama ambaye alikuwa amelea huyo msichana wake mmoja hivyo tu, na alizaa akiwa anafanya mambo zake za ukahaba, akazanga huyo mtoto na akaenda akamlea akiwa nani? Akiwa single mother. So inasemekana huyu mama imefikia mahali uzee imeingia, uzee ikaingia market, soko ikawa chafu. Unasikianga ile wanasema soko ikawa chafu. So inasemekana baada ya soko kuwa chafu, huyu mama ikabaki tu anakanyagwa na wale majamaa tu wale wachang'aa na wakanusu na wakakota. So akashindwa hadi kulipa nyumba. Huyu mama akashindwa kulipa nyumba, na wakati alishindwa kulipa nyumba akahamia kwa nani? Kwa msichana wake, ambaye msichana wake alikuwa amefanikiwa kuoleka na huyu kijana, huyu ndugu yetu huyu mwenye unamuona kwa hiyo video akitandikwa na mawe, akitandikwa na nini na mwiko mbele ya umati, wanakijiji wakiangalia hivi na majirani wakiangalia kwa huruma, wakishindwa cha kumfanyia, wakishindwa cha kumsaidia. Hata wangekuwa watu wanafikiria wangeshika wale wamama wawatandike viboko. Hiyo ni aibu sana. So huyu mama wakati alishindwa kulipa nyumba akahamia wapi? Akahamia kwa huyo msichana wake. So wamekaa kwa huyo msichana wake, wakakaa wakakaa miezi kadhaa, huyu kijana akiendelea kuwalisha. Na huyu kijana, wacha niwaambie, huyu kijana maisha yake ni ile ya kutega uchumi tu. Ni ule kijana wa nini? Wa kwenda kazi ya mijengo, mara apate mara akose. Yaani huyu kijana ni mtu wa kustruggle, ni hustler kabisa, hustler wa kustruggle jua kali. So na huyu mama na mtoto wake kazi yao ni kukaa kwa nyumba, wakiachiwa pesa wanaenda wanalewa hiyo pesa yenye wameachiwa, hata wapiki lunch, wapiki nini. Huyu kijana anang'ang'ana, anawaachia pesa hapo kidogo, hiyo pesa yenye anawaachia, badala huyu mwanamke, huyu bibi yake na huyu mama yake wafikirie hata kununua chakula yenye itasukuma sukuma masiku kama huyu kijana atakosa kazi. Hawa wanafikiria tu kuenda kununua kanusu. Huyu kijana akitoka kuenda kutafuta kazi, hawa wanatoka kuenda kufanya nini? Kulewa. So huyu kijana kumbe imepita wiki mzima alienda kutafuta kazi inakosekana, anaenda anatafuta kazi inakosekana. Anaenda kila siku anatoka na bagi yake, amebeba tools zake, amebeba zile nguo za mjengo zinaitwa mageria. Mageria ni nguo zenye zinafanyiwanga kazi kule kwa mjengo, nguo yenye imechafuka, nguo yenye ni ya kubeba masimiti, unaona. So wakafika ameenda wiki mzima akitafuta kazi anakosa. So imefika mahali akarudi nyumbani. Akawaambia yenyewe, mimi mambo imekuwa ngumu. Akaambia bibi yake, mimi kulingana venye naona mambo imekuwa ngumu kwa sababu tangu mama yako akuje kukaa na sisi hapa, wacha tu niseme ukweli, mambo imekuwa ngumu na hata wewe mwenyewe unaona ni kama sijui amekuja na laana ama amekuja na nuks. Kwa sababu before mama yako akuje mambo yetu ilikuwa sawa, tulikuwa hata tukikosa tunakosa siku moja siku mbili na napata kazi. Tangu mama yako akuje hiyo miezi nimestruggle sana, imekuwa ngumu, na mimi naona imefikia mahali mama yako atoke hapa kwa nyumba yetu Hata afadhali ning'ang'ane nikuwe namlipia wapi, namlipia nyumba yake, lakini asikae hapa. Kumbe ule msichana kwa ujinga yake aliamuka akatoka na miguu zake mbili na upumbavu yake, akaenda wapi? Akaenda direct kwa mama yake, akaambia mama yake, huyu mwanaume huyu mpumbavu huyu mwenye hajitumi kama wanaume wengine wenye wanaendesha magari na CX-5, anasema utoke kwa nyumba yangu, ati wewe uko na laana. Hapo ndo wakaanza kumutusi, wakaanza kumutukana, wakaanza kumutukana. Kijana hata hajaweka bagi chini, ndo ametoka tu kutafuta kazi. Akaanza kutukanwa, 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 akafukuzwa nje. Mimi kitu moja nimependa na huyo kijana, huyo kijana amefanya kitu moja imestua watu wengi, yaani hata social media yote na kila mtu anasema amefanya kitu ya hekima zaidi, ndo watu mpaka wanasema mwenye anamjua amtafute huyu kijana. Watu wanataka kumuongelesha, watu wanataka kumsemesha, kwa sababu huyu kijana hakutoa sauti hata moja kwa huyo mama, huyo mama mkwe, licha ya mama mkwe kumpiga, licha ya mama mkwe kumtandika na nani na huyo bibi yake, huyu kijana hakujibu chochote, alinyamaza kimya ki? Akatulia, anapigwa na mwiko, anapigwa na mawe, yeye ametulia tu, amenyamaza kimya mpaka wenyewe waka give up. Na kumbe nini njia mzuri ya kushinda naye vita saa zingine ni kunyamaza. Yaani kijana alinyamaza, wakafanya mambo yao, wakaona hakuna mtu anawakataza, hakuna mtu hata anaingilia kuwatatua. Majirani wamekaa wanamkondolea macho kwa sababu kijana amekaa pale ametulia. Kijana ametulia, hataki kufanya kitu yoyote, anamheshimu ule mama kama mama yake. Anamheshimu kama mama yake. So huyu kijana ametulia pale, amepigwa, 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 amepigwa mpaka wakachoka, akaamua kuenda. Akaamua tu wacha tu niondoke niende. Saa hizi julikani yako wapi, amefukuzwa kwa nyumba yake enye ni yeye mwenyewe alikuwa anailipa. Na ndo maana unapata hapo hata watu wengi wanakuja kwa comment section wakisema usioe mwanamke mwenye msichana amelelewa na nani? Na single mother, which hiyo ni si wote ni wabaya, si wote, si ati ma single mother wote ni wabaya. Kuna wengine ni wazuri. Kuna wengine yenyewe wanakuanga wazuri, na kuna mwingine ikuangi alikuwa choice yake ama alijichagulia yeye kuwa single mother. Kuna wengine tu walijipata na wamelea watoto wao wakiwa wazuri, watoto wako na tabia mzuri, hata huwezi jua kama ni mtoto amelelewa na nani, na single mother. So tusiseme ati wasichana ama wasichana wote wamelelewa na single mother ni wabaya na wafai kuoleka. Hapana, kuna wengine ni wazuri. Hapa tuweke mzigo kwa huyu mama, huyu mpumbavu ambaye amelea mtoto wake na tabia mbaya yeye mwenyewe. So huyu kijana John alifanya hiyo mambo yote. Can you imagine hiyo mambo yote amefanya, na huyu mama mkwe amuelewi, msichana amuelewi. Saizi kijana ijulikani ako wapi, ijulikani baada ya kutoka hapo huyu kijana maisha yake iko vipi. Na ndo maana sisi tunaomba kama kuna mtu yoyote anajua mahali yako, mahali huyu kijana ako, amtafute, atuambie nimempata ako hapa na hapa na hapa, na sisi tujue chenye tutamfanyia, maana huyu kijana amefanya jambo la busara zaidi. Jambo la busara zaidi. Hey, ni nani atahurumia hawa vijana hawa, yani the boys? Kwa sababu ingekuwa ni mwanamke amepigwa na kijana, saizi wangekuwa cell, saizi wangekuwa ndani. Lakini kwa sababu ni kijana amepigwa na hawezi enda kuelezea kwa polisi kwamba ati bibi yangu amenipiga, watamchekelea. Yeye amebaki tu kutulia, kulilia shida zake, akimeza machozi ikienda ikiunda ulcers kwa tumbo. Anyway guys, hiyo kisa imesikitisha, imehuzunisha na yani watu wengi hadi wanalaani hiyo kitendo kabisa kabisa. Guys, thank you so much for watching this video hapa ndani ya BIGY TV Show, na mimi nawapenda sana guys, and thank you for supporting the team mnanipatia.
Tunaendelea kusonga vizuri, tunasonga vizuri. Wote ambao wanaingia hapa mara ya kwanza na wana subscribe, may God bless you na karibu sana ndani ya BIGY TV Shows family. Tuko wengi hapa hivi na wote ambao huwa wana come back, wanaitwa nini, the returning subscriber, wenye huwa wanarudi wakiona notification wanakuja wanafungua wana watch video. So may God bless you so much. Wacha tuseme until the next time, sharp shooter, short shooter. Peace, see you next time. Bye guys.